Jamani, ndugu zangu, habari za saizi, mabibi na mabwana, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Jamani, siku ya leo tumekuja hapa sehemu yetu ya mizimu, sehemu yetu tunapokuja kuzungumza au kuomba nguvu za asili. Napozungumza tunakuja kuzungumza au kuomba nguvu za asili, ni sehemu kama hii. Kwa hiyo lazima tutoke Kilingeni ambako ndo nyumbani, tuje sehemu kama hii ambapo tunakuja kuzungumza na viumbe vya asili, tunakuja kuomba nguvu za asili. Kwa hiyo hapa tuko mzimuni sasa hivi, tuko katika falme mizimu huku katikati ya msitu. Kuna sehemu ambayo tukitoka unapoingilia pale ni mzimuni. Kuna sehemu ya katikati ambao pale kuna mizimu pia, lakini kuna sehemu ya mti mkubwa kama huu. Tunapokuja sehemu ya mti mkubwa kama huu, sehemu kama hii kunakuwa kuna viumbe ambavyo vinakuwa vinaishi hapa. Au tunapowaita sasa wale viumbe, tunamuita jini, tunamuita sharifu, tunamuita malikia. Tunakuja kuna kitu sasa tunakuja kukiomba, lazima tuje kwenye miti mikubwa. Na ndio maana mnaambiwa kuna wakati mwingine, kuna mida inapofika usiende kwenye miti mikubwa, juu mvua inaponyesha usipendelee kusimama kwenye miti mikubwa, kwa maana kwenye miti mikubwa kama hivi kuna utawala za viumbe. Tawala hizo unakuta kuna tawala za majini kama hivi, masharifu, lakini katika miti mingine kunakuwa kuna mizimu. Na ndio maana watu wengine wanakuambia ukikata mti kuna mti fulani mkubwa, kila ukijaribu kukata haukatiki. Haukatiki kwa sababu ule mti unakuwa ni nyumba za viumbe, ni sehemu viumbe vinaishi. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, siku ya leo nimekuja kushare na nyinyi. Nimekuja hapa katika huu mti au katika hii sehemu ya mizimu au katika hii sehemu ya masharifu. Lengo kubwa ni nini? Nimekuja kushare na nyinyi kwa sababu kuna maombi tumekuja kuomba tena kwa mara nyingine, lakini leo kuna mtu ambaye amekuja hapa, tumekuja kuchukua pete. Lakini pete ya leo, wapenzi watazamaji, hizi pete si kuzichukua tu, lakini tumekuja pia kuchukua nguvu, kwa sababu wapenzi watazamaji, mtambue unapochukua pete kuna wakati mwingine pete ile inatakiwa iongezewe nguvu, au kuna vitu ambavyo inatakiwa vifanyike ile pete kuongeza nguvu, ina maana wanasema kuirenew. Kwa hiyo ili kuirenew ile pete irudi nguvu zake kama mwanzo. Kwa hiyo kuna watoto wangu ambao pete zao walichukua kwa muda mrefu. Kwa hiyo inatakiwa pete zile tuje kuziongezea nguvu. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, tuko hapa na hizi pete. Ni watu kadhaa ambao pete zao ziko hapa, majina yao na wahifadhi, lakini pete zao ziko hapa. Kwa siku ya leo tumekuja kuomba nguvu katika falme za mizimu kama hivi na masharifu. Kwa hiyo lazima tupige hodi, lakini pia kuna vitu tumeleta. Tunapokuja kuchukua nguvu lazima kuna vitu tulete kwa ajili ya kuomba nguvu, kwa ajili ya kutoa sadaka, pia kwa ajili ya kufanya makafara. Kwa hiyo karibuni sana leo mamenu Mama Kavumo niko hapa, karibuni sana, tunaendelea na nguvu za asili. Twendeni tuungane kwa pamoja. Hodi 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 masharifu, hodi hodi maruhani, hodi hodi hodi, naomba mizimu wote muweze kunisaidia, muweze kupokea. Tumekuja kwenu kwa ajili ya kuomba msaada, nguvu zenu, utawala wenu, mamlaka yenu, naomba muweze kunisaidia. Hodi hodi maruhani, hodi hodi masharifu, naomba muweze kufungua. Fungueni fungueni milango hela ngwalizi. Fungueni fungueni ya sharifu ya ruhani, tunaomba muweze kufungua. Ya sharifu ya sharifu ya ruhani, ya sharifu ya ruhani, fungueni fungueni fungueni. Salam salamu ya sharifu, salam salamu ya ruhani, salam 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 salam. Salam salam sharifu, salam salam ruhani, salam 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 salam. Salam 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 salamu ya falme wote, salam salam salamu ya mizimu, salam salamu ya sharifu, salam salamu ya ruhani. Salam salamu ya malaudia. Tunaomba fungueni fungueni baraka zenu, fungueni jalali. Siku ya leo mtoto wetu amekuja hapa kwa ajili ya kuomba nguvu, tunakuja utawala. Tumeleta kafara yenu, tumeleta chakula chenu, tumeleta sadaka yenu, lakini kwa ajili ya kuomba muweze kufungua baraka, kufungua milango ya heri, milango riziki. Tunaomba, tumekuja kwenu katika mizimu, katika sehemu hii ya makutano, sehemu hii ya mamlaka, sehemu hii ya utawala. Tunaomba masharifu maruhani muweze kufungua milango ya heri, milango riziki. Ya salamu ya sharifu, ya salamu ya ruhani, salam salamu ya sharifu, salam salamu ya ruhani, salam salamu ya suriani, salam salamu ya sharifu, salam salamu ya mizimu. Tunasema salam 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 salam. Salam salamu majini, salam salamu wafalume, salam salamu wote mlio mnaomiliki sehemu hii. Ni mimi mtoto wenu, mimi mjukuu wenu, nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba nguvu, kwa ajili ya kuomba utawala, mamlaka. Tunaomba kafara hii tuliyoipiga katika mzimu huu, katika masharifu nyinyi, tunaomba muweze kufungua baraka, tunaomba muweze kufungua nuru, tunaomba muweze kufungua njia, tunaomba yale yote tuliyowaomba katika mizimu hii basi muweze kutufanikishia. Tunaomba vito hivi vilivyojaa katika bakuli yenu, tunaomba muweze kuvijaza nguvu, tunaomba muweze kufungua baraka, tunaomba muweze kujaza mafanikio. Tunaomba kila katika utawala huu basi kile tunachoweza kukiomba basi muweze kufanikisha.
Yale yote tuliyoweza kuomba katika mizimu hii, basi muweze kufungua. Fungueni milango ya hela, mango riziki. Fungueni, fungueni majabali, fungueni, fungueni baraka. Tunaomba muweze kufanikisha. Kuna mtoto wenu kutoka Kenya, kuna mtoto wenu kutoka Mozambiki, lakini tunaomba kuna mtoto wenu kutoka South Africa. Wote hawa nyinyi mnawatambua na kuwajua kwa sababu walishafika hapa kwa ajili ya kukabidhiwa vitu hivi. Lakini siku ya leo wao hawakuweza kufika, lakini vitu vyao vimefika. Tunaomba muweze kuwajaza nguvu kwa baraka zenu, kwa nuru zenu, basi fungueni mlango wa hela riziki. Tunaomba muweze kujalia baraka inshallah kila tulichoweza kukiomba. Basi enyi wafalme, enyi majini na masharifu mnaomiliki sehemu hii, basi tunaomba nguvu zenu, tawala zenu, baraka zenu zote muweze kuzileta hapa. Tunaomba kwa baraka zenu na nguvu zenu, basi mimi mtoto wenu nimekuja hapa, muweze kushusha baraka, muweze kushusha neema, muweze kushusha yale yote tuliyoweza kuwaomba. Tunaomba mshushe nuru, tunaomba mshushe baraka, tunaomba mshushe mafanikio. Tunaomba yale yote tuliyoweza kuyaomba basi yaweze kutimia katika falme hizi. Tunaomba wafalme wote ya Sharifu, ya Ruhani, ya Jini, ya Subiani, ya Mfalme Salman bin Daudi, ya Makata, ya Kinyamkela, Kinyangumi, Ngumi na Nondo, wote mnaotawala sehemu hii, nyinyi ni walinzi wa mzimu huu, nyinyi ni walinzi wa msitu huu, lakini tunaomba baraka zenu pepe mzimu kaboni fungoni fungoni ngoni fungoni mlango wa hela pepe mzimu kaboni. Wapenzi watazamaji, siku ya leo kama nilivyoweza kuzungumza na nyinyi, niko hapa kwa ajili ya kuomba nguvu, nguvu ambayo tumekuja kuomba kwa sababu kuna baadhi ya vitu ni lazima vije hapa kwa ajili ya kutiliwa nguvu. Na kwa ajili ya kutiliwa nguvu ni lazima tuje sehemu kama hizi, sehemu ya mizimu, au tunaweza kusema sehemu ambayo ni ya makutano ya nguvu ya asili. Na maana tunapokuja kuomba nguvu ya asili, basi unapokuja sehemu kama hizi lazima kitimie. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, hapa tumekuja kuna pete, lakini kuna mtu pia amekuja hapa leo kwa ajili ya kukabidhiwa amali yake. Ina maana amekuja kukabidhiwa, tunasema mali, ina maana ni utajiri. Mtu yoyote anayekuja kuomba utajiri, tukizungumzia utajiri si unaomba mafanikio? Tukizungumzia kuomba mafanikio si unahitaji kuwa mtu mkubwa mwenye kupata utajiri? Kwa hiyo utajiri, kama unataka utajiri, tunakuja kuomba sehemu kama hizi, sehemu za masharifu, sehemu za majini. Kwa hiyo hapa ni mlango wa nne. Kuna mlango wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa tatu na mlango wa nne. Kwa hiyo hapa tulipo ni mlango wa nne. Huu mlango wa nne unamaanisha huu hapa unapokuja sehemu kama hii, ina maana unakuja kuongezewa nguvu. Ina maana kama umeshakabidhiwa mali yako, umetoka baharini, unaingia mlango wa kwanza, unakwenda unatambikiwa. Mlango wa pili ni kwa ajili ya kutoa kafara. Ina maana kafara za nini? Umeleta chano, umeleta sadaka zako pale, unakabidhi. Mlango wa tatu unaingia, mlango wa nne ndo huu. Hapa ndio unakuja kuongezewa nguvu. Unapoongezewa tu nguvu hapa, basi kile ulichokikabidhiwa kinakuwa na nguvu na tayari wewe unakuwa umeshatuharishwa moja kwa moja. Kama ni mtu mwa usafiri, basi unaondoka na kile ulichokabidhiwa kikiwa salama salimini. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, nilikuwa na share na nyinyi katika sehemu hiyo. Mimi ni Dr. Mama Kavumo, nasema karibuni sana. Tuendelee kujifunza nguvu za asili, utawala, mamlaka katika falme za majini na viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Nikizungumzia viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana, ina maana ni viumbe vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, mimi ni Dr. Mama Kavumo. Endeleeni kusubscribe kwenye channel yangu, endeleeni kushare channel yetu iweze kuwa kubwa, tuendelee kuwa familia kubwa. Nayo wafundisha mimi, nao waelimisha mimi, nayo waongoza nyinyi, na wewe uweze kuwa kiongozi katika watu wengine. Mimi nasema karibuni sana ndugu zangu, nawapenda sana.